My good people, of course, karibuni sana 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 to another piece of Umbea. Guys, it is another day and of course a new episode. Guys, kama umewatch previous post pale hivyo tukiwa na Hamo, it is a big day we are waiting for and we are here to sikia kama siku bado iko ama imebounce ama mambo imekuwa namna gani. Si ni kweli? So wadau mazee, kama hujacheki the first piece of Umbea, enda hapo hivyo juu the previous post, you'll see it of course, na utapata updates about what really happened, why Hamo is in my show, because he has not been on my show for quite some time. Si ni kweli? But for now he is with us na tuko hapa hivi tusikize umbea because hapa ni nyumbani, si ni kweli? So guys, niko na Hamo Official. Vipi vipi bro?
Niko freshi.
Freshi?
Mi niko poa.
Karibu sana hapa kwetu because nakumbuka tulikuwa naye pale hivyo nyuma kidogo, but we don't know what is happening, but you said you want to come tupige story. Otherwise, how is the going?
Everything is okay. Nashukuru Mungu tu. Yeah.
Mambo iko namna gani?
Yangu ama ya harusi ama unauliza?
So, yako kwanza before tupige kado.
Okay, mambo yangu iko fiti, napambana.
Naam.
Unajua chenye iko mbele yangu si kitu rahisi. So lazima nikazane kimwanaume.
Kweli, kweli. Kweli kweli.
Yeah, so everything is good, but kuna penye inaenda inateleza kidogo.
Wapi kuna Teresa?
That's why nimekuita. You know, ukisikia tu Hamo Official, eh? Sijui what comes into your mind. And of what I know, me myself nakuanga na a lot of enemies behind my success ama behind everything that I'm about to do. So as you know, nilikwambia niko na wedding, eh? And I don't know what has been happening because na sijui watu wanatakiangaje because sielewangi because I've been receiving 1,001 calls trying to threaten me. Oh, hiyo siku ya occasion ya harusi we will come and nothing will happen. So inanieka na a bit of tension niki kujai kunini kufigure out who are these people, eh? Because siwezi jua because si simu leo napigiwa na huyu, kesho napigiwa na dem, kesho napigiwa na huyu, kesho napigiwa na huyu, sijui Hamo umenisaliti. You know, I don't know. Ni kama nilikuwa na date mtu, unajua kuna watu wanasikianga hivyo, yes anakupenda lakini hajai kuambia. Lakini venye umefanya step ya kufanya harusi, anasema itafanyika, we will come and we will destroy everything. So na zingine threats, sisi tukikupata tutakufanyia hivi. But kama kuna kitu mimi tuchukulia serious ni threats.
Naam.
So the first step I did, nilienda kwa polisi nikaonyeshana the whole thing because me I use na mi na recording of what I'm saying. Nikapewa the OB, yeah, plus tunafanya tu mauchunguzi kidogo hiyo masauti tujue ni akina nani. Yeah.
Na nikuulize, kwani Hamo ulikuwa na date nani before? Hapa you're not comfortable kusema. But how many women did you have?
Aha. Venye naweza sema nilikuwa na date.
Wako alikuwa
Yeah, tukaachana.
mkaachana. So who is threatening you? Is it her? Kuna suspect ni yeye ama who is she?
She's not her because tuliachana peacefully. Although
Kuna watu wachana peacefully, tuongee tu kweli. Hata mi ukisikia sina mtu, I once had a girl but hatukuachana peacefully.
that's yours. Now I'm talking about me. Sisi tuliachana peacefully according to who I know. Maybe yeye ako na kinyongo huko ndani yake, but I'm not suspecting her. Ati niko sim suspect. But maybe I'm suspecting other people according to the mission that unajua pia nikifanya harusi kuna kazi zingine nafanya za kina the missions whatever.
Kweli.
So hizo ndo nafikiria sana zinaweza kuwa ni chanzo, but hata kama ni yeye tuliachana anajaribu kunisaliti ama kufanya kila kitu. Also maybe I want to sound a warning. Maybe hawajui wanadili na nani. Kama kuna kitu mimi nafanya ni kujiaminia. Nilisema harusi iko na itafanyika. Yeah. Kama mnataka tukuwe na 1001 securities, heli ikue, lakini mchele lazima watu wakule. That is it. Nimeapa ya wala.
Kwa hizo calls wamekuwa wakisema nini specific ile inaweza sema?
Sana sana imekuwa ni about usaliti, mapenzi.
Naam.
Unajua kuna shida ya kukuwa public figure. Mimi nasemanga hivyo. Juu sana sana the calls I'm receiving ni ya wasichana.
Ah, wasichana.
Wasichana, but sio wanaongea. Sio wanaongea, what they are using They are men, some other men's. Just msichana hakuna venye anaweza kuja akuharibie, so atatuma mtu mwingine maybe akuharm ama akufanya kitu.
The goons.
Tutakuharibu hiyo sura, hiyo siku, hiyo harusi itafanyika, utakiona hata tunaweza it's like they are following each and every step that I'm making, because nikienda kufanya kitu nafanya like tulikuwa na committee jana, na penye tulikuwa tumepanga the committee, it never happened. It was disorganized.
Why?
Unapata kuna barriers like mwezi ingia huku, na ni kitu tumepanga like a week ago. Ikifika hii siku humfanyi, unashangaa, who are these people behind you? Si unaona? Yeah. So sielewi ni akina nani.
Na committee, nini did happen specific? What was the committee for? As in, able to kuzie kwa kiko.
Unajua in marriage huwezi fanya kitu peke yako, because mi ni binadamu, I also need support from my friends. Okay, the committee ilikuwa ya kupanga 1 and 2 3 about the wedding, of where it will happen, the things that will be spent, the gowns, story kama hizo. So the committee inakuanga tu ya kusaidia, but for purposely yesterday ilikuwa ni ya kupanga siku ya harusi, because I told you nataka nipange siku yenye someone special attend, let me say so. So tunajaribu kupanga the time, the motorcades, vitu kama hizo. Yeah, because plus a bit, it's a bit expensive, so inanisaidia like na story na kunisaidia kifedha. That's the purpose of the committee. Yeah.
So committee, siko sure si hao wenye walikuwa kwa hiyo committee walihusika kwa hizo story zote.
Unajua kikulacho kinakuanga ndani yako.
Kweli?
So I don't know what to talk more about the committee. Niseme like msaliti ako ndani yetu, because the people I'm working with them in the committee ni watu nimework na wao for so long, they've been my friends.
No.
Be a committee of about 10 people, na siwezi suspect any one of them. Maybe the msaliti, acha niseme anaweza kuwa an outsider. Yeah.
But how did they know the place yenye mlikuwa kwa committee?
Those are the question I myself najiuliza, because sielewi walijuaje, because hata
Was it the location ilikuwa disclosed ama?
tunakuwa na WhatsApp group ya the committee, so each and every communication tulikuwa na discuss hapo.
Okay.
Inaweza kuwa ni any either wako committee, but sitaki ku hang out on either side niseme ni the committee, but mwenye unajua tu the information ni story na committee. But for now naweza sema like my security, ndio maana sana sana unanipata indoors. I'm not moving in and out. It's not that guaranteed. Yeah.
So purpose ya wao kuharibu the whole thing ni gani haswa? Usifanye harusi ama ni msichana amechukua wenyewe? Juu hata hatujamuona.
Unajua also nimekuwa mount. Unajua they are suspecting kuna msichana wana mention sana. Maybe they are suspecting yeye anataka kuoa. I don't know wanajua ni aje ni yeye, of which is she is not the one. Juu wakati nisema alitoka majuu ako, so they are suspecting ni msichana fulani. Mara ukijaribu kuoa nani, oh sijui this and this will happen. So ni kama wako na a hint of who I want to marry. Pia wewe humjui na hawamjui, so me who knows who I will marry. Na the purpose ya hii story yote ni wedding isifanyike. Wedding isifanyike because nilikwambia part of our, kufanya wedding is part of your success and progress.
Kweli.
Ni watu wakutakii mema, that is it. So hawataki ifanyike, wanataka wafanye kila kitu kuwe dismantled, eh? But for me nimekauka with one stand. Mi harusi nitafanya despite two, despite two, despite two. It's better I spend millions, but my wedding has to happen. Yeah.
Na nikuulize Hamo, unajua umesema kitu moja ya maana sana. Kuna mtu ana suspect. Huyu mtu ni nani ama what happened between you and huyo mtu?
Mimi wacha niseme one thing, nakuanga na vita mingi sana online, na shida ni wasichana.
Uko na wasichana wengi ama nini? Unamaanisha nini?
Shida ni wasichana. Wanakuanga ni kama sijui ni wale wanakuanga wametumwa. Mi sahii ukihit in my DM, jameni, from the fact that kutoka ile siku nili announce nafanya wedding, zimepanga tu line hivi, zimepanga tu line 100 of them, usaliti. Mbona ukafanya hivyo? Mbona ukafanya hivi? Na hajai kuja akaniambia ananipenda. So you see, so vita imeanza hapo. And so many hata wako outside the country, they in Kenya, they know me well. They know me well. Na ni kama wameform a WhatsApp group, hawa wasichana wote.
Wapenzi wako ama?
Sitaita wapenzi wangu wenye mimi wengi wao siwajui.
Ai ai ai. Eh.
It's like they have formed a WhatsApp group kudiscuss na wamekuja to a final conclusion na yule msichana wanasema nitaoa. Nikatumia mpaka picha ya yule msichana naoa. Ni kama wamenichagulia bibi.
Goja, mimi goja goja, wacha nikuulize swali. Kuna swali moja yangu unahepa. Huyu msichana wanasema wana suspect mambo yako na yeye ni ilikuwa vipi? Mlikuwa mna date ama what was happening?
Okay. Of this girl they are suspecting I was dating her.
Naam.
Now we have dated.
Oh, mlikuwa kimoja officially.
Tulikuwa tuna date officially because nilikuwa na post.
Naam.
Pia unamjua I was jameni, kuna msichana nilikuwa na shida kwa DP, kuna msichana alikuwa na shida kwa wallpaper, ule msichana alikuwa anauliza who is this Hamo, kuna msichana alikuwa na mpaka my YouTube community namweka, but si yeye.
Simjui. Unless niangalie kwa post. Eh. Uh-huh. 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 Uh-huh.
She's not the one.
Hiyo utanionyesha after this. I need to see.
She's not the one. Maybe ikuje tu a surprise mpate ni yeye, but nilisema mwenye naoa watamwona, wangoje mpaka siku ya harusi.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Yeah.
Ama mbona umeficha huyo msichana hivyo mpaka mimi hutaki kunionyesha? Aha. Aha.
Sijaficha kwa ubaya.
Aha.
Sijaficha kwa ubaya. She's mine. She's not yours.
Aha.
So it's me who decide whether nitamleta online. Ni mwenye sura ya upole sitaki, na pia hataki. Hataki story na social media sana.
Aha.
Yeah, so wanadry kuficha ficha one and two things.
Aha. Aha.
But sitaki aonekane. Maybe mngoje tu siku ya harusi, mko tu na uvumilivu.
Taki ni umesanitize. Taki tujue ukweli.
Ukimsanitize kwangu atakasirika.
Aha, naam.
Hiyo si vichangi.
Aha.
Because of these people, of this lady wanakuja na allegations za mapenzi.
Aha. Wewe mwenyewe kwani umekuwa na wasichana ngapi online? Wenye mpaka hao wanapanga si huyu ni huyu. Si huyu ni huyu. Eh, unajua mimi si tunapenda umbea, tunataka kujua ukweli. How many are we?
Jameni, jameni umeniuliza swali ngumu.
Si ngumu because me and my people pale hivyo tunataka kujua. Huyu unajua mtu siwezi kuchagulia bibi, right? Hivyo ni kweli. Hata mimi ex wangu hawezi nichagulia bibi. Hata kama tushaikuwa na yeye. So there's this it's your own decision.
Let me say the truth, eh?
Naam.
Niko nao. Si niko nao, nilikuwa nao. Let me specify that. Nilikuwa nao, but some of them you are dating for fun. Kuambia tu I feel like akona hiyo nini?
For fun.
Akona hiyo roho amependwa na mtu fulani. Because some of them sijawahi waona. Although we date, tunaitanga na mababe, whatever, whatever, we support each other, but sijawahi ona. Some of them we date for fun. Wako, let me say so, wako. Yeah. And maybe they are the one who are trying maybe to bring the barriers.
On the previous thing that has happened on your platform, nimeona pia umekuwa na, because I had to watch all of them, nimeona umekuwa na two issues, sijui mission, sijui bra bra bra. How suspect maybe that is one part of your failure. Inaweza kufail mbaya sana.
Yeah. Sijui niseme vipi because I don't know watu wananiambia nilikosea because wakiangalia wanasema ningemalizana na mission then niende kwa the wedding. But for me, let me say the truth, eh? Me, I follow the angels. Na nikaona an angel told me if you want to make this mission successful, find a partner. Find a partner mwenye mtakanishana na yeye. Na kwa mwenye find a partner ni kumaanishaje? Upate ona ukuwe na, sijui nitaiphrase, ukuwe na, let me say, kupanya partner. Ikaniambia kukuwa na partner it means ukuwe na msichana, na akanieleza like you have to do a wedding with that lady. So sijafanya hii wedding, si ati ni kitu imekuwa kwa akili for so long, ni kitu imenikuja pap, imenikuja pap. And so ndo nakwambia inaweza kuwa wenye wananiendea mlama is those people part of the mission, because unaona mpaka gari yangu venye imekuwa damaged. I've not been using my car for the past 2 weeks. Imekuwa damaged by unknown people. Those one nikikwambia my life is in danger, I mean that, because this my car was destroyed hata kama sija announce the wedding. So maybe those people who are trying to bring barriers kwa the wedding, they're the same same people try to damage my car, because sikuwa pale. Nilikuja hiyo time nilikuwa nimetoka na hii gari ingine, nikapata iko kwa parking lot imeharibiwa by unknown people.
Na nikuulize, kwani hakuna mtu aliona ama maybe CCTV cameras za huko like?
The funniest thing, you know this watu, nilipata CCTV imepakwa mafuta. Haiwezi ona kitu. Haiwezi ona kitu. So
Now what about the time before the mafuta?
you never know, unajua kitu inakuanga imepangwa. Hakuna mtu anaweza kuja kuibia na the first time. Ni kitu amekuja akapanga, unajua ile CCTV tutaifanya vipi? Because hata nikifungulia CCTV naona tu mkono. Sioni uso. Naona tu mkono inajaribu kufunika funika the whatever. Sioni uso. Yeah.
Yeah, do you think the wedding is still there? According to Paka Paka allegations as and happen online.
For me, the wedding is still there. Kuna mtu aliniambia this, aliniambia, "Hey Hamo, huyo mtu unaoa anakania na kusaliti." Mazee nikakaa chini tu hivi nikafikiria ama ni ukweli. Because umesikia issue ya wedding si kitu imekuwa kwangu in mind. Ni mtu tu tumeongea, tumekuwa tukidate kwa tuoane, na yeye akakubali kama alikuwa into it. But sitaki kuzungumzia story zake sana. Hawezi nisaliti, ananipenda, hawezi nisaliti. Wasaliti ni wenye wananitaka na siwataki.
Hey, hapo nimekosa kitu ya kusema, but kama maisha iko in danger, what about the police walikupatia OB kitu kama hiyo?
Yeah, I have the OB. I wish ningekuja nao, but I have the OB. I think iko kwa gari. I have the OB. Yeah, but what I have to do, haita take time. The way things are going, mpaka venye nilikuwa nimesema like I will alert people earlier. Nyi mtaamkia tu asubuhi msikie Hamo amefanya harusi. So I don't think itakuwa something public. Let me make it public, private. Hata kama itanibidi niende kwa naitwaje? Hao watu wanafanyishanga harusi mkiwa wewe na watu wenu. What is this person called?
What gani?
Hii harusi inafanyangwa sijui ni either kwa magistrate, vitu kama hizo.
Oh, okay.
But I try and put it private. Hata kama sitaenda huko, I'll invite
A few of them.
haita exceed 30 people. 30 people. Hata hao ni wengi. I try and minimize it.
Okay.
Na sitashinda nikitangaza the day with this, nyinyi mtaamkia msikie ama wanafanya harusi ama muone tu iko live.
Sawa sawa, sisi tuko tayari kwa kila kitu na kukuja kutafuta umbea na kujua who is this beautiful woman that you are marrying, because we also need to see her and to know her. So guys,
Na again, she is one person, unajua mimi nasemanga she is one person mwenye amekubali kila kitu. Like mimi na polygamous, hiyo ni kitu nimeaminia. So mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu, polygamous.
So na haumangu nikisema hivyo. I'll take her as the first wife. But deep in down nitakuwa na second. Mi ni mtu napenda polygamous. Mi nasemanga hata I can marry even three. No boundaries. Provided it's me and me alone, no one to kuja kuniambia you are not supposed. So I'm having nitakuwa tu kama Akothee.
No.
Lakini si wangu sitatupa. The first wedding and the second wedding. Two of them.
That is nice. We are yet to find out who is this. But guys, nawapenda sana. Make sure that ume subscribe hapo hivyo. Nenda pale kwa Hamo Official Channel, subscribe because a lot is happening. Si ni kweli? So guys, nawapenda sana. You're my people and you're the best. Asante. Let us meet on the next post. Thank you.